Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Tunafahamu ya kwamba hali ya Nandy sasa hivi ni mama kijacho, yani ni mjamzito na anatarajia kujifungua hivi karibuni. Sasa kesho kutwa tu hapa itakuwa ni siku ya yeye kufunga ndoa na mchumba wake muda mrefu Billnass. Na leo ametangaza kuhusiana na tamasha lake la Nandy Festival kwa mwaka 2022. Maswali ni kwamba je, ataweza vipi kwenda kuperform akiwa mjamzito? Vipi kuhusiana na jinsia ya mtoto pamoja na jina lake? Tutarajie kwamba siku za makadirio ya kujifungua zinaweza zikagongea akiwa kwenye tamasha, ama atakuwa kasharejea hapa mjini, ama imekaaje? Hebu msikilize hapa Nandy akitoa ufafanuzi kuhusiana na hayo mambo yote.
Lakini tutafanya mikoa michache kiukweli kutokana na hali yangu, umeona, na isingependeza tukafanya nyingi alafu mimi sipo, umeona. Japokuwa nilisema kwamba Nandy Festival sio kwamba ni lazima niwepo, kuna kipindi itafika itakuwa Nandy Festival ambayo itakuwa na wasanii hata 20 alafu Nandy hayupo, au Nandy yupo wala hata hapandi jukwani, yuko kwenye ana coordinate vitu. Lakini for this time najua watu bado wana kiu na kuniona stejini, wana kiu ya hivi na vile. Tutatangaza mikoa inayofuata, lakini watusamee kwa wale ambao tutaenda kwenye mkoa wao, lakini mwakani tunahakikishia Nandy Festival itakuwa miezi 4.
Safi, hongera sana. Kingine kutoka nje kidogo cha kumalizia, lini rasmi utatuachia jina la mtoto na jinsia tufahamu? Huenda tuna shauku sana sisi kama ndugu zako mashabiki.
Kwa bahati mbaya au nzuri, sidhani kama nitakuja kuachia jina la mtoto, wala sidhani kama nitakuja kutoa jinsia ya mtoto, wala sidhani kama mtoto atakuja kuwa na page ya Instagram wala kuonekana.
Why?
Ni makubaliano ya mimi na baba mtoto, tumependelea hivyo, tumpe nafasi ya kuwa yeye, akue akiwa kama yeye. Akishakuwa mkubwa ataamua kuwa nani, sio sisi tumwamulie kuanzia akiwa mdogo.
Watoto. Maana kwenye ngoma mpya ya Evidence Bai amezungumzia kuhusu masuala ya pacha, mapacha, vitu kama hivyo. Labda maybe mmefanya ultrasound na kujua pengine mna mapacha au ikoje?
Sijui. Labda ni mapacha kweli. Si unaona tumbo lenyewe lilivyo refu ile. Labda ni mapacha kweli kiukweli, lakini tusingependa sana kumweka mtoto, yani kumzungumzia mtoto labda ni yuko hivi anaitwa nani atafanya hivi. No, kiukweli tu enjoy tu ili tumbo kwa sasa hivi, kwa sababu inanibidi iwe hivi kwa sababu nina kazi nyingi za kufanya. Umeona niko na CEO hapa wa GNM, Tuna mengi, sio Nandy Festival tu, nina mengi na yeye ambayo tutafanya. Umeona kuna mambo ya betri kama unavyoona, kuna vitu vingi ambavyo havina ni lazima mimi kutoka nje nisikae ndani kwa sababu nina mimba. Ndio maana mmeona ile tumbo. Pengine labda ingekuwa sina hizo kazi msingewahi kujua hata kama nimejifungua au nina mtoto, isingewahi kujulikana. Lakini lazima nifanye kazi, lazima nifanye vitu vingine. Kuhusu swala mtoto, mtoto hatakuwa kwenye social media, hakuna mtu atajua jina wala jinsia.